Kwa siku nyingine hamwezi kupata hela kama mtaanza na bei ndogo, hata mgeni atakwenda kwa bei ndogo.
Kweli kabisa.
Kama baba wa kanisa anakunywa soda kwa shilingi 10,000, utamlazimisha mgeni anywe soda kwa shilingi 15,000. Nilihitaji kuona kama kipaumbele kinaanza kwenu ili kuonekana kweli mna kusudi la kujenga au hamna kusudi la kujenga.
Kweli baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunakusudi. Ndio.
Kunywa soda ni ishara tu, lakini lengo ni namna gani tunajenga.
Kweli kabisa.
Kwanza kipekee nimshukuru mtu ambaye alikuja kuleta kadi ya mwaliko na akawa na juhudi ya kukumbusha kumbusha. Na sisi kama serikali hatuna hela, lakini ni lazima tuwaunge mkono.
Amen, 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 amen.
Bahati mbaya sikuelewa kama mchungaji mheshimiwa ndio yuko hapa, lakini alikuwa ni kiongozi wangu wakati tunacheza mpira, akiniongoza na mimi nicheze kama yeye. Leo
Makofi mengi jamani, makofi mengi.
yeye ana bahati ya kuwahudumia waumini wa Mungu.
Amina.
Mimi nina bahati ya kuisaidia serikali.
Amen, amen, amen.
Akiwa analea kanisa moja, mimi nalea makanisa yote.
Amen.
Wale wanaoshindikana kanisani, mimi ndio chakula changu kule. Nakamata nafunga.
Amen, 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 amen.
Huko uraiani hakuna cha kwamba samehe mara 70. Unakosa, chukua hatua, fungwa. Wote waliofanya mauaji hapa katikati kwa mwezi wa 3 wamekamatwa, wamefungwa. Lakini kanisani wanasema msamehe mara 70, huko anaua, kwa sababu ni kazi ya Mungu.
Amen.
Naomba niseme hivi, takunywa soda hii kwa shilingi ambayo sitaisema mimi, mtakuwa mnaiona nikiwa nailipia.
Amina, amina. Amen. Amen, amen. Amen.
Vigelegele, vigelegele.
Nalipa,
Moja, mbili, tatu,
nalipa, nalipa,
nne,
nalipa.
tano. Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hey. Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Makofi mengi. Asante Baba. Asante Bwana Yesu. Amen.